Habari za wakati huu, mtazamaji wa TBC1, ifuatayo ni taarifa ya habari. Mimi ni Reginald Ndesika. Karibu. Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Shamsi Vuai Nahodha amewahakikishia Watanzania hali ya usalama katika mpaka wa Tanzania na nchi za kusini ni salama na kwamba mazungumzo kuhusu mgogoro wa mpaka katika Ziwa Nyasa kati ya Malawi na Tanzania yanaendelea. Waziri Vuai Nahodha ametoa kauli hiyo leo bungeni mjini Dodoma alipokuwa akijibu hoja mbalimbali za wabunge waliochangia makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kwa mwaka wa fedha 2013-2014, ambapo amesema Jeshi la Tanzania liko makini na linaendelea kuchukua tahadhari kwa kuviimarisha vikosi vyake ili kudumisha usalama wa nchi. Maria Kapalasula ametuandalia taarifa ifuatayo kutoka Dodoma.
Mapumziko ya mwishoni mwa wiki. Lakini hapa mjini Dodoma, bunge limeendelea na mkutano wake wa 11, kikao cha 18. Kwa siku ya leo, waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Shamsi Vuai Nahodha, akawasilisha makadirio ya mapato na matumizi ya wizara yake kwa mwaka wa fedha 2013-2014, na kubwa akagusia hali ya mpaka wa Tanzania na nchi za kusini.
Mgogoro wa mpaka kati ya Malawi na Tanzania, mazungumzo yanaendelea pamoja na changamoto mbalimbali nilizozieleza hapo awali. Napenda kuhakikishia wananchi wote wa Tanzania kwa ujumla kuwa ulinzi wa mipaka yetu ni imara na jeshi letu liko makini na linaendelea kuchukua tahadhari kwa kuimarisha vikosi vyote ili kudumisha ulinzi na usalama wa nchi yetu.
Maoni ya kamati ya kudumu ya bunge ya ulinzi na usalama yakawasilishwa na mjumbe wa kamati hiyo Omar Nundu, huku yale ya kambi rasmi ya upinzani yakiwasilishwa na mchungaji Israel Natse.
Kudhibiti kuzagaa kwa silaha nchini, ambako moja ya chanzo chake ni matumizi ya kampuni binafsi za kigeni za ulinzi. Kamati inasisitiza kwamba Jeshi la Wananchi wa Tanzania lihusike kusimamia vyombo hivyo binafsi vya ulinzi vya kigeni pale wanapofanya kazi katika maeneo ya mipaka ya Tanzania.
Jambo muhimu ambalo kambi rasmi ya upinzani inaitaka serikali kuzingatia ni kuhusu maslahi ya kiuchumi na kiusalama ambayo taifa linapata katika kushiriki operesheni mbalimbali za kijeshi.
Waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Bernard Membe akachangia mjadala huo, yeye akagusia vitisho vya waasi wa M23 kwa Tanzania.
Muda umefika wa kwenda kuwasaidia ndugu zetu ili Kongo kwa mara ya kwanza iishi kwa amani, ili tuwe na uhusiano kama majirani zetu. Tukifanya hivyo tutakuwa tumetimiza wajibu wetu. Kwa hiyo M23 wasitutishe, wala hakuna cha mtu wa kututisha kuzuia majeshi yetu kwenda kulinda amani na kureinforce amani ile.
Wabunge wengine nao wakapata fursa ya kuchangia mjadala huo.
Na wale wote ambao hawakupita wajengewe mazingira ya kupita Jeshi la Kujenga Taifa. Tuweke utaratibu, watumishi wote wa umma, walimu, madaktari, watu walio kwenye mashirika ya umma wajengewe utaratibu, hata kama utakuwa ni ya miezi miwili, waende jeshini.
Ndipo Waziri Nahodha akajibu hoja mbalimbali za wabunge waliochangia hotuba ya bajeti ya wizara yake, na baada ya bunge kukaa kama kamati na kupitia kifungu kwa kifungu, limepitisha bajeti ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kwa mwaka wa fedha 2013-2014. Nikiripoti kutoka bungeni mjini Dodoma, mimi ni Maria Kapalasula wa TBC.